J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Yes, mchezo wa Azam Federation Cup ndio umeisha. Mzee wa Utopolo na ndoo yake ya mabao kama unavyomuona hapa. Mambo vipi?
Hey, bwana safi kabisa ndugu yangu.
Shwari.
Ah, shwari, si unaona mwenyewe. Si nilikwambia nje kule lazima nimpige kipigo cha jibwa koko. Unaona nilivyomdondoshea kipigo cha jibwa koko. Mimi waga sasa hivi kwenye hii michuano kuna msindikizaji na kuna ambaye anagombea ubingwa. Kwa hiyo hawa wasindikizaji ndio maana tunajitofautisha kati ya msindikizaji na anayegombea kitu, utofauti ndio hapa. Michuano hii ya 32 bora tangia ianze, hakuna mtu aliofunga goli 6 zaidi yangu mimi. Wote walikuwa wanaishia kigoli kimoja hivi, kimoja viwili vya kupepea. Lakini si unaona leo nimempiga mtu. Tunaanza kazi kesho Jumatatu kwa raha zetu, Jumatatu mpaka Jumapili kwa raha zetu. Hizi ni salamu kwa Namungo. Haja sasa hivi nimuonyeshe kazi mimi sasa hivi. Hey, unaona bana. Kosi hatunaga mpambamba. Kwa sasa hivi tunarudi zetu nyumbani, anayekuja huyo na Manga sijui Jumamosi sijui Jumapili, aje tu ni mkarabati. Huyu ni shamkarabati aka katimu aka si kametokea wapi sijui Rhino Rangers sijui Tabora huko, kamekuja hapa kana haha kwenye msafara wa mamba. Unajua kenge waga akosi. Kwa kaka kenge kamekuja kujichanganya kwenye msafara wa mamba, nimekazamisha kwenye matope. Sina mbambamba hata chembe hata kidogo. Kwa raha zangu unaona mwendo wa ndoo lita 20 hii hapa. Unaona bwana.
Umeonaje kiwango cha beki Doumbia?
Bwana, kwanza leo alikuwa anapasha pasha shughuli kamili, watakuja kuiona kwenye shughuli ya Namungo. Tena score tunamwanzishia dakika ya kwanza tu. Lazima inge. Hii leo alikuwa anapasha pasha. Sasa siku ya Jumaa ya mechi ile ya Namungo, watoto wa Simbilisi wale, tunamweka dakika ya kwanza pia anaingia uwanjani. Jinsi gani tutakavyompelekea pila pala katakatumba huyo Namungo. Kama nilivyokueleza, nahitaji mechi zangu 6, ya moja nishapiga bado 5, kwa hiyo mechi ya Namungo inakuwa bado 4. Mechi zangu 6 natangaza ubingwa. Mimi nimesajili wachezaji wanaopanda ndege, sio wanapanda mabasi au malori ndugu yangu. Mimi nimekwambia, mimi nimeleta watu. Yule mwingine unaona kawaokota okota tu. Sasa mwache endelee kuzurura, atakuja kujichanganya. Mimi sina mbambamba. Yeye sasa muulize, mbona kwenye Azam Federation kama kweli wewe unataka ubingwa, mbona unafunga tena mechi ile ya juzi? Bora mimi na Rhino Rangers sina hata undugu naye bwana. Yule alocheza naye jana kati ya watoto wa Mudi na wa Coast, shamba la Bwana Eli mpuza Bwana Eli. Mgunda ndo timu lake lile, lakini unaona kigoli chenyewe kimoja tena cha kupepea kapelekea pira, unaambia ulimi ulimi ndala. Yaani wachezaji hao leo walikuwa wanapiga hata goli 10, lakini kamwambia Bangala hapana. Hawa siku nyingine wakialikwa watakuwa hawaji. Pigeni 7 wiki, waacheni waende. Unaona nimempiga kitu 7 kaondoka zake nyumbani kwake. Unaona
Sasa goli hizi unazidedicate kwa nani? Unazituma kwa nani?
hizi salamu nampelekea Namungo Mlima Korosho siku ya juma ngapi? Si Jumamosi, si Jumapili. Kwa unaona siku ya kesho naanza kazi zangu mimi. Napiga kazi Jumatatu na goli zangu, Jumanne na kazi na goli zangu, Jumanne na Jumatano na goli zangu, Alhamisi na goli zangu. Hii Jumamosi. Yaani mpaka nakwenda kumfikia Namungo goli bado ninazo, unaona. Lakini yule mwenzangu yule, kapiga Jumapili tu biashara imeshaisha. Lakini unaona mimi nimepiga kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Hii inaitwa wiki njema. Unaona bana. Mimi nilikueleza hivi vinavyofuatamikia sasa kwenye msafara la mambo atakenge yumo. Wacha viendelee kufatafata ila cha moto ataki. Unajua hata kwenye msafara la mamba wakati mamba anatembea unakaacha haka kakenge kaendelee kutufatafata, lakini mwisho wa siku tunakokwenda katakuja kupotea. Mimi niliwasikiliza jana wakati anafanya mazoezi yetu, oh, umemsoma Mayele anavyopiga zile block master block mizeli. Oh, nimemsoma sijui Aziz Ki anapopiga zile. Tukamwambia wewe Yanga na kikosi kipana. Sasa leo walikuwa wanamshangaa Aziz Ki. Sasa cha ajabu zaidi walikuwa wanashangaa zile jezi. Hili gorofa sijui na mimi nikajenge, hili daraja sijui nete nikajenge. Mwisho wa siku wanashangaa jezi ya Aziz Ki, wanakula vyuma kule. Kwa sina mbambamba. Wamemtoa yule golikipa kala chuma ngapi? Chuma 6. Akaja akamwambia Mnifunge na yeye tumemlakachua kofi. Tena zilikuwa nane, tunaona moja limekataliwa lile. Kwa tuna mbambamba aje mwingine. Na huyo Simbilisi anayerukaruka na mnaye mimi Simbilisi yule. Sikuona kuja kumpiga mwendo wa jaba na yule. Na hivyo alivyokuwa na uongozi, hana kocha, hana hata mjumbe wa nyumba kumi kwenye ile timu. Nitamgaragaza siku hiyo mimi yule, haki ya Mungu. Maana kocha kashalaluka, kashatimuka kule. Hawana kocha wala mjumbe wa nyumba kumi. Yaani mimi nalitamani na hivi walivyomleta Mazoke nasikia kampeni manager wa ule uchaguzi wao. Yani mimi ningelitamani, yani TFF kwa nini wametupeperushia ule ndege wetu ule? Yani itakuwa tukutana naye mwezi huu wa mwezi wa kwanza ulioisha juzi. Tuitoa tuligaragaze lile tunatangaza ubingwa, lakini hakuna noma. Kwenye mwezi wa 4 huko kuna kwa kama mechi bado mechi mbili au tatu tunaligaragaza hapo tunatangaza ubingwa. Kocha yule kakimbia majukumu. Wewe huwezi kumsajili kocha rafiki yangu, nampa masharti chungu mzima. Eti kocha wewe sio karogwa, masharti nao magumu. Kamwambia, wamemwambia yule kocha achukue ubingwa mbele ya Yanga, achukue FA mbele ya Yanga, amfunge Yanga mwezi wa 4, afikishe robo finali klabu bingwa. Kocha akasema na mimi natoa vipengele vyangu. Moja, siwezi kumfunga Yanga mwezi wa 4. Mbili, siwezi kuchukua ubingwa mbele ya Yanga. Tatu, siwezi kuchukua Azam Federation mbele ya Yanga. Nne, siwezi kuwafikisha robo finali klabu bingwa. Tano, kubaliani na mimi kwamba Kibu Denis ni mkubwa kuliko chama. Kama mtaki baba walivyoendelea kuzubazuba kwenye kikao, mara kibajaji kimekuwa weka panda kibajaji kaondoka. Kwa hamna kocha, hamna ndugu yangu wala wazurulaji wale.
Asante sana kwa maoni yako mzee Utopolo.
Sisi tuna mtu anaitwa Profesa Nabi. Kapanda ndege ngapi mpaka au Aziz Ki kapanda ndege 4 mpaka anatoa Tanzania. Wewe unafikiri swala la mchezo mchezo?
Asante sana kwa maoni yako.
Sasa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.